Ni hivi juzi juzi tu hapa aliyekuwa waziri wa wizara mbalimbali huko nyuma, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe aliweka wazi Tanzania juu ya namna ambayo tayari tumevamiwa na wimbi kubwa la watu wanaojihusisha na vitendo vichafu vya ushoga. Katika hilo, jamii imeonekana kutoona ni kitu kipya sana kutokana na baadhi ya skendo za watu tunaoishi nao, lakini pia kutokana na kuyaona mambo kama hayo yakifanyika kwenye nchi za wenzetu. Ila kilichoishtua jamii ni ile dhana ya kuona tayari kuna jambo hili na limekuwa kubwa na limekuwa sponsored na wadhamini wake ambao ni nchi kubwa tu hapa duniani, I mean Marekani. Tayari Marekani iliteua mabilioni ya fedha na inaendelea kufanya hivyo ili tu jambo hili liweze kushamili katika jamii ya Kiafrika, kama ambavyo tumeona taasisi za kina mama, vijana wa kike na wa kiume pamoja na watoto ambazo tayari zilitajwa kuwa ni wahusika ama maajenti wa kulifanikisha swala hili kwa kujifichia nyuma ya foundation za kuzisaidia jamii na vitu kama hivyo. Lakini nilichonacho hapa ni kutaka kukuonyesha nguvu ya kujua. Hii ni mara baada ya Watanzania kufumbuliwa macho kwa upana wake, hatimaye ile tension ya jamii kwa watu wa namna hiyo imekuwa kubwa. Hebu jaribu kutizama video hii. Unaona kabisa namna ambavyo swala hili lina mapana yake. Unaweza kuona vijana hawa hata uoga hawana, and wanaitwa kwa majina hayo hayo ya ushoga, na wanafurahishwa na vitendo vya namna hiyo hiyo na kufurahi kabisa pasipokuwa na hofu. Can you imagine? Unaweza kuona hii video jinsi ambavyo inaendelea hapo kwenye screen ya kwako. Lakini ninachotaka tu kuadvise ni kwamba jamii iwe makini sana na jambo hili, na huenda kama jamii hatujaelewa hasa tukizungumzia ushoga tumelenga nini au tunazungumzia watu wa aina gani. Kuna watu ambao wanafahamu hili swala kwenye watu wa namna moja tu, lakini kitaalam ushoga upo aina tatu. Aina ya kwanza ni inaitwa receptive guys au bottom position guys. Hao ni wale wanaoingiliwa na maumbile yao hayakuwahi kukua au yamepoteza nguvu. Wengi wao wana mikogo ya kuwa kama vile wanawake hivi na hupendelea zaidi kuambatana na wanawake. Tabia zao, mavazi yao, kadhalika na mienendo yao huwa kama ya wanawake. Lakini aina ya pili ni expressive guys ama top position guys. Hawa ni wale wanaoingilia wenzao lakini wao hawaingiliwi. So Waswahili wanawaita mabasha, lakini kwa kitaalamu ni mashoga tu vile vile. Wengi wao ni watu wazima na vijana wenye kipato cha kati, na sababu kubwa ya wao kufanya mambo kama haya ni starehe. Hawa hatusikii wakisema sema sana kwenye jamii yetu katika kundi hili, lakini wapo vijana wadogo ambao hushawishiwa kuwafanyia lile kundi la kwanza kabisa vitendo hivyo. Aina ya tatu ni versatile guys. Hawa ni mchanganyiko wa aina mbili za mwanzo ambazo nimetoka kuzisema, bisexual. Hawa wanafanya na kufanyiwa vile vile. Baadhi yao ni watu wenye familia zao kabisa na wameoa na wana watoto. Hawa pia hufanya mapenzi ya jinsia moja zaidi kwa ajili ya starehe kuliko kipato. Wengi wao wana shughuli zao nzuri tu kabisa za kujiingizia kipato, na katika kundi hili kuna wafanyabiashara na matajiri wakubwa, watu maarufu, viongozi wakubwa wa chama na serikali vile vile, na wengine wengi wenye kipato cha kati. Saikolojia sasa ilivyokaa, tafiti nyingi zimefanywa, zilizofanyika au ambazo zinaendelea kufanywa kuhusiana na saikolojia ya ushoga, ni sababu yake kubwa inayopelekea wanaume kutamani au kutaka kufanya ngono na wanaume wenzao bado haijajulikana zaidi, na inaonekana tu ni jambo la starehe na mambo ya kukopi kile ambacho watu wa magharibi wamekiambukiza kwetu sisi hapa watu weusi, maana ya Afrika na nchi zake kwa ujumla. Lakini cha mwisho ninachotaka kusema tu ni kwamba lazima tukubali kuwa hili ni tatizo letu sote kama jamii, kisha tujirudi tuwatazame kama watu wanaohitaji kusaidiwa kuachana na tabia hiyo, na jamii iwaunge mkono kwa kuelimisha na kuwashawishi kuachana na tabia hiyo au kuacha kuambukiza wengine, hasa watoto wadogo. Lakini kama tutatumia nguvu, ieleweke kuwa wapo mashoga wenye nguvu zaidi, wapo pia watu wasio mashoga lakini ni watetezi wa mashoga na wana nguvu kubwa. Kwa hiyo Njia nyepesi ni kutoa elimu ya madhara ya ushoga na kudiscourage tabia hizo ili zisienee kwa wengine, na ikilazimika kufanya zaidi ya hapo na tufanye kwa ajili ya kuiokoa jamii ya Kitanzania. Mimi naitwa Isaac Marys, hii inaitwa Baharia TV. Asante kwa kuendelea kutuamini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.